Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Mbunge wa Morogoro Vijijini Kusini Mashariki Hamis Tale almaarufu Babu Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha zikionyesha akiwa anachonga barabara na kuweza kuandika ujumbe uliosomeka hivi: Leo Disemba 4 mwaka 2020 tumezindua ukarabati wa barabara ya kilomita 70.45 kutoka Ngerengere mpaka Mkurazi kwa usaidizi wa shirika la reli Tanzania TRC. Kwa takriban miaka 15 barabara hii haijawahi kufanyiwa ukarabati. Lengo la msaada huu ni kurejesha kile ambacho TRC wanakipata kwa jamii katika utoaji wa huduma za kila siku. Lakini ni fursa ambayo TRC inawakumbusha wananchi kuwa reli hizi ni mali ya Watanzania. Kila mwananchi ana haki na wajibu wa kuwa mlinzi wa miundombinu ya reli, kuitunza, kuijali na kuithamini. Haya yalisisitizwa na mwakilishi wa mkurugenzi mkuu TRC Bi Jamila Mbaruku. Pia Hamis Taletale, mbunge wa Morogoro Vijijini Kusini Mashariki, amesema kuwa amesisitiza kwa kumshukuru sana mtani wangu Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu shirika la reli Tanzania, kwa kunisikiliza na kukubali kunichongea barabara. Wakulima na wafanyabiashara wataendelea kutamba baada ya barabara hii kukamilika, maana itawarahisishia katika shughuli za kila siku na kupelekea kushuka kwa bei za bidhaa. Tulianza na maji na sasa ni barabara. Nia yangu ni kubadilisha Morogoro Kusini Mashariki chini juu na juu chini, ili wananchi wafaidike na uongozi huu wa serikali ya awamu ya 5 unaoongozwa na Jemedari Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alimaliza aka hashtag Tale wa wote, aka hashtag Morogoro Kusini Mashariki.
Siku ya leo tumekuja kuonesha jamii kile ambacho kinafanyika Kusini Mashariki, kile ambacho wananchi wangu walikuwa wanalia nacho, kilio cha barabara Ngerengere Mkulazi Matuli ni kilio kikubwa sana. Lakini sasa nilikuwa sina pa kusema, nikaenda kuomba kwa mtani wangu Masanja Kadogosa, DG wa TRC, akanikubalia. Wakati tunapanga plani ya kuanza kutengeneza barabara, na nimeona nao TARURA nao wameanza kilomita 10. Hizi ni naamini ni za kwangu zile 10 za TARURA, na hata hizi 60.4 zinazokuja pia ni za kwangu. Kwa nini nasema ni za kwangu? Ni kilio changu na kelele zangu nilizozipigia tangu nafanya kampeni mpaka leo kila mtu ameiona hii barabara. Niseme kwamba tunachonga hii barabara kwa sababu ya kusaidia wananchi. Sichongi barabara chumbani kwangu seme najisifia mimi, no, hapana. Lakini kikubwa ambacho ni waase wananchi kwamba leo hii tumesaidiwa na TRC kuchonga hii barabara. Sababu kubwa kwanza, Ngerengere ni ipo karibu na reli ya mwendokasi hii mpya, mradi mpya wa TRC. Lakini pia jukumu la sisi wana Ngerengere ni kulinda miradi, kulinda hizi njia za reli. Kwa hiyo hawana cha kutulipa kwa sababu sisi ni walinzi wa reli zao. Na tulipoomba kupata kuchongewa tu barabara, ama na sio lami, kuchonga tu tale, nina akawachongewa tu hapo. Leo hii tunachongewa kama unavyoona, na tunaamini hata hawatoishia hapa. Nimewaomba madawati kwa ajili ya wanafunzi, wametuambia sawa, tutaangalia. Na pia nimeomba lile jengo pale ambalo wao wanafanya kama yadi yao watutengenezee. Tunataka tuwe na chuo cha VETA kwenye jimbo letu la Kusini Mashariki. Tunafuata taratibu zote na Mwenyezi Mungu akipenda, nimeongea na mkuu wa wilaya pia kwa sababu nilikuwa naye, tunaandika barua ya kuomba lile jengo, tunaamini watatupatia.
Shirika la Reli Tanzania kwa kushirikiana na mkandarasi ambaye anajenga reli ya kisasa SGR imeamua kutoa msaada kwa wananchi wanaoishi maeneo ya Morogoro Mashariki Kusini, ambako Mheshimiwa Hamis Tale ndo ambaye mbunge wa eneo hili, na mbunge huyu alituletea malalamiko ambayo changamoto kubwa ambayo wananchi wake wanaipata hasa katika swala zima la barabara katika eneo hili la Kusini Mashariki. Kutokana na hilo, Shirika la Reli Tanzania kwa kawaida huwa tunafanya karibu sana kazi na jamii, na kazi yetu kubwa ambayo huwa tunaifanya ni kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania ya usafiri wa reli, pamoja usafiri wa abiria pamoja na mizigo. Kwa hiyo lakini pia tunajenga reli ya kisasa.
Sasa kutokana na hili basi, shirika la Reli Tanzania ikaguswa na zile changamoto ambazo wana Morogoro wanakutana nazo kwa kipindi hiki, tukakubali tutawajengea, tukakubali tutafanya maboresho ya barabara ambayo waliokuwa nayo. Kutokana na Mheshimiwa Tale alivyotuelezea, ni zaidi ya miaka 15 barabara hii hawajawahi kuiona hata greda likipita. Kwa hiyo kwa upande wa shirika la reli tulikuja tukaangalia, tukaona kuna sababu ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania. Na haya yote tunayafanya kwa sababu ya kuunga juhudi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli anazifanya kwa ajili ya Watanzania, kuwasaidia wananchi wa Tanzania, kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Unapoboresha barabara, unamrahisishia mwananchi wa Tanzania aweze kusafirisha bidhaa zake kwa haraka, aweze kusafiri yeye mwenyewe kwa haraka, na baadhi ya huduma nyingine za kijamii kuweza kusogea kwa karibu.
Cha kwanza mimi nimefarijika sana kwa leo hii kwenye uzinduzi wa barabara ya Ngerengere Mkulazi hadi Kidunda, kwani swala hili lilikuwa la muda mrefu, lilikuwa ni story kwa viongozi wote waliopita, na viongozi wengi walikuwa samani kwa wananchi juu ya swala la barabara kutokuwepo. Lakini mimi niseme tu kwamba Tale au Babu Tale amekuja na kasi ambayo inawezekana wakawa wako karibu na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na viongozi wengine. Kwa siku ya leo niseme kwamba kata yangu ya Mkulazi, hata kama niko mbali na hii tarafa, lakini nimefarijika sana na uwakilishi niliokuja kuwakilisha wananchi wangu wa kata ya Mkulazi, kwamba kumchagua Tale hakufanya kosa. Mimi nafikiri kabisa kwamba kwa spidi aliyokuwa naye Bwana Tale ni mambo mengi sana atatusaidia wananchi wa kata ya Mkulazi na vijiji vingine ambavyo vinavyoungana ndani ya tarafa Ngerengere.
Kiukweli yani nikimzungumzia mbunge namzungumzia mtu ambaye ni kama malaika ametushushia Mungu. Ni kwa kweli hatujawahi kupata mbunge, tushatawaliwa na zaidi ya wabunge hata watano waliopita, lakini kupata mbunge ambaye ametawaliwa ndani ya kabla hajafikisha hata mwezi tayari yupo na sisi anafanya kazi, au mbunge anateuliwa lakini mnamuonaona mara kwa mara, kwetu sisi kama wananchi ni jambo la faraja kubwa sana. Hatujawahi kuwa na mbunge kama huyo. Kiukweli ni mtu ambaye tunamfurahia sana kwa sababu anaanza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa haraka mno na haja ya wananchi wa vijiji ambavyo vipo ndani ya jimbo lake. Kwa hiyo kiukweli kwa sisi tunamfurahia mbunge wetu, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee na moyo huu, na sisi tupo bega kwa bega na yeye tukimpa ushirikiano ili kuweza kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.